Ismi, jina langu Zainab binti Miraj, ataallam fi madrasati Tawfiq, nasoma katika chuo cha Madrasati Tawfiq. Wakati amamakum, nimesimama mbele yenu, liulqiya ilaikum, ili nilete kwenu maddatul hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam amesema, lailata usriya bi ila samai, usiku niliyopelekwa mimi mbinguni, raaitu mraatan, nimemuona mwanamke mmoja, raasuha ras, nimemuona mwanamke mmoja, qad shuddat ilaha ila thadiyaiha, hakika imefunga miguu yake pamoja na matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake katika utosi wake. Waqad sallata Allahu alaiha alhayatu wal aqariba, na hakika Mwenyezi Mungu amempelekea mwanamke huyo manyoka na mange. Waraaitu mraatan, na nimemuona mwanamke mmoja, muallakatan bithadiaiha, ametundikwa kwa matiti yake. Faqila ma kana amalu haulai, akauliza ni matendo gani waliokuwa wakiyafanya. Hatta waqa alaihinna hadha aladhabu, mpaka zikawapata juu yao adhabu hizi. Qala amma allati shuddat rijlaha ila thadiyaiha, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama yule mwanamke ambaye imefungwa miguu yake pamoja na matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake katika utosi wake. Waqad sallata Allahu alaiha alhayatu wal aqariba, na yule mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amempelekea manyoka na mange, fa innaha kanat, hakika mwanamke huyu la taghtasilu min aljanaba, alikuwa haogi kutokana na josho la janaba, watastahziu bisalati, na alikuwa akiichezea shere swala. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lailata usriya bihi ila samai, usiku niliyopelekwa mimi mbinguni, raaitu mraatan, nimemuona mwanamke mmoja, raasuha rasul khinziri, kichwa chake ni kichwa cha nguruwe, wa badanuha badanu himari, na mwili wake ni mwili wa punda. Wa alaiha alfu alfu min aladhab, na juu yake pana maelfu kwa maelfu ya adhab. Wa raaitu mraatan, na nimemuona mwanamke mmoja, ala suratul kalbi, ana sura ya mbwa, wannaru tadkhulu min fiha, na moto unaingia mdomoni mwake, watakhruju min duburiha, na unatokea katika tupu yake. Faqila ma kana amalu haulai, akauliza ni matendo gani waliokuwa wakiyafanya. Hatta waqa alaihinna hadha aladhabu, mpaka zikawapata juu yao adhabu hizi. Qala amma allati rasuha rasul khinziri, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama yule mwanamke ambaye kichwa chake ni kichwa cha nguruwe, wa badanuha badanu lhimari, na mwili wake ni mwili wa punda. Fa innaha kanat, hakika mwanamke huyu mannanatan, ni msengenyaji, hasadatan, mwenye na ni mwongo. Wa amma allati suratul kalbi, na ama yule mwanamke ambaye na sura ya mbwa, wannaru tadkhulu min fiha, na moto unaingia mdomoni mwake. Walmalaikatu yadribunaha, na malaika wanampiga, bimaqami'a min nar, kwa bakora za moto. Fa innaha kanat, hakika mwanamke huyu namamatan, ni mfitinishaji, hasadatan, mwenye kukusudu. Hadha yafahamiza haya, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din wa atamma alaina ni'mata al-islam wa radiya lana al-islam dina. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Imamu wetu na mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Muhiddin, ni mapenzi tu yamemsukuma nisikae bila kutoa salamu, lakini ukiangalia muktadha hali, basi lugha ya hali inaongea vizuri na inaonekana ipoje, lakini amesema tu simama, toa salamu. Baada ya salamu aje shekhe kutoa shukurani, kwa sababu nilitaka kuongea nao wengi saa hizi washafika majumbani kwao, wengi washafika kwao, lakini kwa sababu tumepeana hiyo jukumu, mimi niseme neno moja tu. Katika kipindi hiki kilichopita kulikuwa na ugomvi mkubwa katika majumba mengi ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kilikuwa ni kipindi kizito cha kuandaa maandalizi ya watoto wetu kwenda shule, na kwenye igizo hapa nimeona kuna familia tatu. Kiufupi, tumeanzisha mpango wa familia bora Tanzania kwa Waislamu, na hiyo program mimi ndio naisimamia kitaifa. Ni mpango wa taifa unaitwa Familia Bora, unasimamiwa na Umoja wa Maimamu Tanzania. Tumesoma zaidi ya miezi kadhaa, tumefanya mitihani juzi tu, wiki iliyopita tumefanya mitihani tumemaliza. Kwa hiyo kitendo walichokifanya wale kuigiza mambo ya familia, na mimi ndiyo mtu wa familia. Kipindi kilichopita kulikuwa na mtafaruku sana katika majumba yetu. Kwenye majumba yetu kule, mababa wengi walikuwa wanakimbizana na akina mama kwa ajili ya kufanya maandalizi ya watoto. Lakini kuna wakati bwana baba anakimbia jukumu lake, analikwepa kwa sababu tu mkewe anajua alikuwa anafanya kazi au anafanya kitu kinachoitwa vikoba, na mwezi wa 12 ukishafika anaenda kuvunja vikoba, wanagawana. Baba anajivua jukumu la kusimamia familia na kuiendesha familia, anamsukumia mama, mama naye hataki. Hili jambo lilikuwa linanifanya mimi niseme maneno mengi sana, nisimame sana katika eneo hilo. Sasa niseme neno moja tu, kwa sababu muda wenyewe hautoshi na mazingira yanaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kafa bil mar'i ithman, inamtosha mtu kupata dhambi. Kafa bil mar'i ithman, inamtosha mtu kupata dhambi bitarki qutu iyalihi, kwa kuacha huduma za kuwalisha familia yake. Au kama kala, zimekuja kama riwaya tatu tofauti, iyalihi, ahlihi au mu'natu ahlihi. Kwa hiyo mtu kuacha jukumu. Sasa nilikuwa nawakumbusha wababa, mara nyingi walikuwa wanakimbia kimbia kwamba jukumu la kusimamia familia ni la mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Kuna ndoa nyingi zimeyumba yumba hapa, mama fulani au mkeo akicheza vikoba, ongea naye kwa lugha nzuri. Lugha tu ikiwa lugha nzuri atatoa, lakini lugha ikiwa ya kitemi hatoi, kwa sababu sio hela yako, ni ya kwake. Hata kama umemruhusu akafanye mambo ya vikoba, lakini hela ni ya kwake. Hilo nilikuwa nalisisitiza sana. Lakini lingine labda niteje zile program za familia bora, masomo au program ambazo zipo katika familia bora. Moja, tuna kitu kinachoitwa kazi, malengo, kazi na majukumu ya ndoa katika familia za Kiislamu. Yaani lazima wafahamu wanafamilia malengo, kazi na majukumu ya ndoa katika familia. Ni somo linalojitegemea. Lakini somo la pili lilikuwa linaelezea masuala mazima ya mahusiano na mawasiliano katika familia. Lazima mawasiliano yawe mazuri, lugha ziwe nzuri, lazima tuchunge zile emotion, hisia, akili hisia. Lakini pia kuna somo linalohusiana na masuala ya uchumi wa familia. Tutazungumza familia zetu zinapigwa sana kwa sababu ya uchumi, ndoa nyingi zinayumbayumba kwa sababu ya uchumi. Lakini kuna somo lingine linaloitwa usalama wa familia. Hapa kuna somo kubwa, kuna vitu vingi sana kuvisoma: nyumba, maji, vyakula, usalama wa nguo, usalama wa mtaa, barabarani, ukoo wenu, familia yenu, kuna vitu vingi. Lakini pia kuna somo la utatuzi wa migogoro. Kuna somo, yani kuna masomo ya zaidi ya 12 katika elimu hii ya familia. Kwa hiyo kuna dhana ya familia katika Uislamu na kuna dhana ya familia katika sayansi ya kisasa. Katika Uislamu familia wanaita ipo katika kundi la family expanded au expansion, familia inayotanuka, familia inayoendelea. Yani baba kwanza, babu, bibi, baba, mama, mtoto, kwenda chini, kaka mkubwa, baba mkubwa, baba mdogo. Uislamu wote hii ni familia. Lakini sayansi ya kisasa na familia za kisasa kule Ulaya wana kitu wanaitwa nuclear family au nuclear family, familia ndogo. Familia ndogo manake baba, mama na watoto basi. Nje hapo sio ndugu, au watajitegemea kila mtu kivyake. Mtakutana tu kama mnavyokutana masokoni. Katika Uislamu haupo hivyo. Sasa ndio huko wanakotupeleka wao, wanatupeleka huko kwamba mtu amuone baba, mama na watoto wake, kwisha ndio familia yao. Huko kwingine sio. Hizi dhana zote lazima tuziseme ili wasituburuze wakatuingiza katika maeneo ambayo sisi tunajifanya tunasoma, kumbe tunaingia katika familia ambazo ni nuclear, yani familia ndogo ambazo wamejiharamishia baadhi ya ndugu wasiingie katika familia. Kwa hiyo mimi niseme baada ya hapa sina mengi isipokuwa tu ni kuwashukuru na kuwaomba wazazi, watu wa mtaa huu na kijiji hiki, tuwaombee wasimamizi wetu. Sheikh Muhidini anafanya juhudi kubwa. Mimi nilikuwa na mambo mengi ya kufanya leo, lakini niliyasitisha yote kwa sababu nije hapa, na mpaka ilibidi mimi nimwazime yule kijana nyumbani kule, baada ya kusikia barabarani huko kuna foleni. Yule kijana wa nyumbani nikamwambia, bwana wewe utaniazima, tutakwenda, tukirudi nitakutafutia hela yako nitakupa. Kwa hiyo tukaja kwa gharama kubwa, lakini tu nifike kwenye uwanja huu na mimi nitabaraki kidogo, hata kuwaona tu. Kwa hiyo niseme tu, mimi hapa sio mgeni wala sio shehe, mimi hapa ni rafiki yangu bwana, ndugu yangu Sheikh Muhidini. Kwa hiyo nikija hapa sio shehe, nikija hapa nakuja nyumbani. Siji kama shehe hapa, nikija hapa nakuja kama nyumbani, kama mwanafamilia wa hapa. Kwa hiyo niseme tu, muombe dua, tumuombe dua shehe wetu na wasimamizi wengine, wanakamati wa msikiti, wanakamati wa madrasa na kila aliyehusika kufanikisha haya. Allah awajalie kila kheri, awaondolee mazito, awape yaliyo mepesi, awape riziki ya ziada, ili mwakani tukutane tena kwa uwezo wake Allah, ili tuweze kujifunza mengineyo. Na Allah alhamdulillah, kila nikija nakuta mabadiliko, hata msikitini hapa naona kuna mabadiliko. Hii yote ni neema na uaminifu aliyoujenga Bwana Muhidini kwa wale anaowaongoza na wale wanaoongoza wanampenda, kwa sababu Mtume anasema khiyaru aimatikum, yani wale maimamu wenu wazuri ni wale ambao tuhibbunahum wa yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni. Tarhamunahum wa yarhamunakum, wanakuhurumieni na nyinyi mnawahurumia. Lakini shiraru aimatikum, wale maimamu wenu waovu ni wale ambao kwanza hamwapendi na wao hawakupendeni, talanunahum wa yalanunakum, mnalaaniana. Sasa hapa hiyo haipo. Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wa kundi la kwanza. Baada ya kusema haya, niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba huu mzigo niupeleke kwa Sheikh wa kata ili aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa mapenzi yake makubwa sisi miongoni mwa wengi wachache ametukusanya katika hafla hii. Tumefika hapa sio kwa nguvu zetu, ukubwa wetu, elimu zetu, ila ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Inabidi tumshukuru sana Allah kwa kutupa sisi wachache taufiki ya kuwa katika jambo tukufu kama hili cha kisa cha Isra na Miraji, jambo kubwa la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na salama na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya Sheikh wa kata na jopo la kamati ya dawa na shehe wetu mwalimu wetu Sheikh Muhidini, tunatoa shukurani za dhati sana kwa kuwa pamoja na sisi katika hafla hii ya kisa cha Miraji. Tunakushukuruni sana na Allah akulipeni sana. Tunakuombeni sana sana, tutakapokuiteni tena msiache kuja na tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu sote tunajenga jengo moja, hatuna haja ya kugombania fito. Mtume wote ni wa kwetu sote. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Yale mapungufu ambayo mmeona kwetu sisi, basi ni wanadamu, tunakuombeni sana mtusamee katika mapungufu hayo, lakini kwenu ninyi hatuyaona mapungufu yoyote. Kwa hiyo tunakushukuruni sana sana sana, asanteni sana na karibuni tena kwa mara nyingine. Hapa ni nyumbani kwenu, na shehe wetu ametuachia jambo, amesema jambo hili ni la kila mwaka. Kwa hiyo ametuachia sisi wanafunzi wake, mimi nikiwa miongoni mwa wanafunzi wake. Kwa hiyo tunakuahidi kwa sababu umetuachia kwa uwezo wa Allah na dua zako tutakibeba. Kwa hata kama utakuwa haupo, basi tumetiania kwa baraka zako tutachukua jambo hili na tutaliendeleza. Kwa kusema hayo, wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.